Baada ya rais wa Marekani Donald Trump kutangaza kwamba mashambulizi ya nchi yake yamerudisha nyuma mpango wa nyuklia wa Iran kwa miongo kadhaa, Wizara ya Ulinzi ya Marekani Pentagon imesema Jumatano kwamba mashambulizi ya jeshi la Marekani yamerudisha nyuma mpango huo kwa miaka 2 tu. "Tumezuia programu yake kukua kwa angalau mwaka mmoja hadi miwili," msemaji wa Pentagon Sean Parnell aliwaambia waandishi wa habari. Hata hivyo, Parnell alisema, "Kulingana na akili zetu, tuna imani kwamba vifaa vya Irani vimeharibiwa kabisa." Mnamo tarehe 22 ya mwezi Juni, ndege za kivita za Marekani aina B2 zilishambulia vituo vitatu vya nyuklia vya Iran kwa kutumia mabomu ya Bunker Buster na zaidi ya makombora 20 ya baharini ya Tomahawk. Hata hivyo, muhtasari uliovuja wa ripoti ya awali ya kijasusi ya Marekani uliibua mashaka iliposema kuwa mashambulizi hayo yamerudisha nyuma mpango huo kwa muda wa miezi kadhaa na sio kuuangamiza kabisa. Waziri wa ulinzi wa Marekani Pete Hegseth amesema wiki iliyopita kwamba hafahamu taarifa zozote za kijasusi zinazoonyesha kwamba Irani ilihamisha madini ya uranium kutoka kwenye vifaa vilivyolengwa hadi eneo jingine ili kuvilinda dhidi ya mashambulizi ya Marekani. Kwa upande mwingine, Rais Trump wa Marekani alikuwa amesisitiza kuwa mashambulizi ya Marekani yalikuwa mabaya sana katika vinu hivyo. Shirika la ujasusi la nchini Ukraini limesema kuwa Korea Kaskazini inakusudia kuongeza mara tatu idadi ya wanajeshi wake wanaopigana upande wa Urusi katika vita na Ukraine na kutuma wanajeshi wa ziada 25,000 hadi 30,000 kuisaidia Urusi. Shirika la habari la Marekani CNN limenukuu taarifa ujasusi wa Ukraine ikisema wanajeshi hao wanaweza kuwasili Urusi katika miezi ijayo na kuongeza kuwa jumla ya wanajeshi 11,000 wa Marekani walipelekwa Urusi Novemba mwaka jana kujibu uvamizi wa Ukraini katika eneo la Kursk. CNN ilikagua picha za satelaiti na kuona kwamba meli ya Urusi ya Ropucha, ambayo wachambuzi wanakadiria kuwa inaweza kubeba hadi wanajeshi 400 na ambayo ilitumika mwaka jana kupeleka wanajeshi wa Korea Kaskazini nchini Urusi, ilitia nanga tena kwenye bandari ya Dubne karibu na Nekova mnamo mwezi Mei. Ndege za mizigo pia zilionekana katika uwanja wa ndege wa Sunan huko Korea Kaskazini. Inaaminiwa kuwa hizo zinaweza kuwa ishara za kupelekwa kwa wanajeshi wa Korea nchini Ukraine katika siku zijazo. Mashambulizi ya Israel katika ukanda wa Gaza yamesababisha vifo vya Wapalestina 82 usiku wa kuamkia Alhamisi, ambapo watu 38 kati yao wameuawa wakati wakijaribu kutafuta misaada ya kibinadamu. Hayo yameelezwa na mamlaka za hospitali pamoja na Wizara ya Afya na kuongeza kuwa watu wengine watano waliuawa karibu na wakfu wa kutoa misaada unaungwa mkono na Israel na Marekani na ambao umekuwa ukikosolewa kwa namna unavyoendesha shughuli zake kwa kuhatarisha maisha ya raia wenye uhitaji. Hadi sasa mazungumzo yanayolenga usitishaji wa mapigano huko Gaza yanaendelea huku Rais Donald Trump akisema kuwa mpango wa kusitisha mapigano kwa siku 60 unakaribia kufikiwa baada ya Israeli kukubali vipengele muhimu vya makubaliano hayo. Hata hivyo, wanamgambo wa Hamas hawajatoa jibu lao la moja kwa moja kufikia sasa.